Jeshi la polisi mko hapa, mimi ninaagiza huyu Bakari Mpauka na wenzie, kwa sababu ana kundi, mganga wa kuagua maarufu kama Lambalamba aliyekuja hapa Hilbadau na Mwaisaka, muwatafute popote pale walipo. Hawawezi kutuvunjia amani na utulivu wa vijiji hivi viwili kwa maslahi yao binafsi. Na jeshi la polisi, mchukue orodha ya wananchi wote waliodhalilishwa katika hili tukio ili serikali iweze kuchukua hatua.
Mmetusikitisha sana, hatukutegemea hii imani kama mnayo. Serikali inahangaika kuwaleteni maendeleo, nyinyi mnaanza mambo mengine. Hili ni jambo ambalo sio la kawaida. Kweli ni masikitiko makubwa. Hatujawahi sikia mnalalamika hata siku moja kuhusu swala la kuhitaji mganga wa kienyeji kupita kila nyumba.
Walikuwa wanatamani yani wanitafune nyama kabisa, nisingejificha ningejitafuna nyama. Mume wangu mwenyewe anakwambia amejibanza, yani walikuwa wanamtafuta, walitaka na kuchoma nyumba. Wanasema kanunueni mafuta, si ni Mungu tu amesaidia hawajachoma nyumba. Hali iliyoko hapa ni mbaya. Sasa tulipokuja ile usiku, maaskari walipokuja wakanipigia uko wapi? Nikamwambia niko tu sehemu ya mafichoni, njoo. Nikaja kila nyumba wanaongozana eti wanachimbua uchawi. Tena cha kushangaza, uchawi unaotolewa ni aina hii moja. Sasa sijui wametufunga akili hata kujiuliza kwamba huu uchawi aina moja, ina maana kweli uchawi ni aina moja? Watu hawakutaka kuelewa hilo.